Tume Huru ya Uchaguzi tayari imekwisha toa tarehe ya kuanza kwa mikutano ya kampeni. Mikutano ya kampeni inaendelea na tayari imeshatangaza mpaka siku ya uchaguzi mkuu. Sisi sote hapa tunalo jukumu la kuhakikisha kuwa mikutano ya kampeni inafanyika kwa amani na utulivu, na tunalo jukumu la kuimarisha ulinzi kwa wanachama wa vyama vya kisiasa pamoja na wagombea wao. Kwa umoja wetu huu utakavyopangiwa kwenye majukumu yetu, kazi yetu ni hiyo. Mikutano ya kampeni ianze na kumalizika salama. Wale viongozi wa kisiasa wanaokuwa kwenye mikutano ya kampeni wafanye salama na kumaliza salama pasipo kujali vyama vyao. Sisi kwa pamoja, kadri tutakavyopangiwa majukumu, kuhakikisha kwamba vyama vyote vya siasa na wagombea wanafuata ratiba za kampeni za uchaguzi kama zilivyoratibiwa. Mikutano hii ya kampeni ina ratiba yake. Ina ratiba, si kwamba kila chama kinafanya kinapojisikia. Si kwamba chama cha kisiasa kinafanya mkutano wakati wowote kinapojisikia. Wanafanya kwa mujibu wa ratiba. Ni kazi yetu kupitia mipango kazi na maelekezo kuhakikisha hayo yanafanyika, na yale ambayo hayafanyiki hivyo sasa hatua za kisheria kwa pamoja tunazichukua. Mathalan, unaona chama B kimeibuka saa 8 za usiku, 8 za usiku wanaenda pale Pasiasi pale kwenye ule uwanja wa wazi, wanaanza kufanya nini? Kufanya mkutano wa kisiasa. Wewe kama askari unatakiwa ujue kwamba hizo ni dalili na ni kiashiria cha uvunjifu wa nini? Ukiona peke yako toa taarifa. OCD wako kamwe hawezi kujua mambo yote. Sisi na uaskari wetu tunatakiwa kuwa jicho huko tuliko, na huwezi kuwa jicho zuri kama ufahamu taratibu zimekiukwa wapi, sheria imevunjwa wapi. Lazima ufahamu. Mikutano ya kampeni imeratibiwa, wanatakiwa kufuata nini? Ratiba. Wajibu wetu mwingine ni kuhakikisha kuwa hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi ya watu wanaovuruga mikutano au wanaojaribu kuleta fujo. Fujo, fujo. Wanaojaribu kuleta, sio kuleta fujo, si ndio? Wanaofanya nini? Manake mtu ili alete fujo, kwanza anaanza ana maandalizi, si ndio? Unaona huko kwenye mkutano wa kampeni, unaona huyu alivyokaa kaa namna hii ana dalili za kuleta nini? Huyu matendo yake yana dalili za kuleta uvunjifu wa nini? Wa amani. Na wewe unaanza kujiandaa kwa ajili ya kukabiliana naye.